Tatizo la changamoto ya upatikanaji wa dawa kwa wakati katika zahanati, vituo vya afya na hospitali jijini Dar es Salaam huenda likaisha au kupungua kabisa kutokana na mfumo mpya wa utoaji dawa kwa njia ya mshitiri kuanza kutumika ili kukabiliana na upungufu wa dawa unapotokea katika vituo vya afya au zahanati. Hamisi Sulemani ana taarifa zaidi.
Akifungua mafunzo kwa wafamasia, waratibu wa maabara, maafisa TEHAMA na ugavi chini ya usimamizi wa waganga wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri, mkuu wa wilaya Kinondoni Saad Mtambule kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wamesema mfumo huo sasa unaondoa malalamiko na ukosefu wa dawa kwa wakati na kuwataka wakurugenzi kusimamia kwa karibu.
Na niombe tukifanya hivyo, tukisimamia mfumo na huduma za afya hizi vizuri, maana yake tunatatua hizi changamoto za wananchi ambazo wako nazo. Wananchi wanachotaka wao ni nini? Ni upatikanaji wa huduma za afya na madawa hayo kwa wakati, akienda pale kwenye facility apate kuhutubiwa. Na hicho ndicho Mheshimiwa Rais anachokihitaji sana, kuona changamoto za wananchi kama ambavyo yeye anajinasibu kutafuta suluhu kwa shida mbalimbali za wananchi. Sisi sasa wasaidizi wake tutoe hiyo suluhu kule kwa wananchi, tuwapatie suluhu hii wananchi.
Mfumo huu wa TEHAMA ukiacha kupatikana kwa taarifa, lakini utaenda kuongeza ubora wa utekelezaji wa ugavi, wa mnyororo wa ugavi wa dawa ili dawa zipatikane kwa haraka na wananchi waweze kupata huduma za afya za matibabu au za marekebisho ya tiba pale ambapo wanazihitaji bila changamoto yoyote ile.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Rashid Mfaume amesema mfumo huo ambao uko chini ya Wizara ya Afya ulifanyiwa majaribio katika mikoa mitatu ya Shinyanga, Dodoma na Morogoro na kuonekana una mafanikio.
Huu mfumo wa mshitiri wa bidhaa za afya ni mfumo unasema mfumo wa ujazia. Unajazia pale ambako Bodi Kuu ya Dawa serikali haijaweza kutoa dawa kwa vituo kwa 100%. Kwa hiyo haujaletwa kwa maana ya kuondoa majukumu ya Bodi Kuu ya Dawa, ila tu ni kuweka nyongeza ili kujihakikishia upatikanaji wa dawa kwa 100%.
Na hii katika halmashauri zetu wakati mwingine inakwazwa na taratibu, wakati mwingine haiendi vizuri. Tunaamini kupitia wadau wa HPSS, baada ya mafunzo haya, challenges au vikwazo ambavyo tunakuwa tunavipata wakati wa utekelezaji, naamini tutaondoka navyo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo.